Na time pia kuintroduce himself pale nafasi ya kujua ni nani. Mike ni hapo mzee wangu, karibu sana, jitambulishe watu wajue nani kwa studio.
Ya, nashukuru sana. Mi naitwa Kerlyd, yani Kerlyd. Ni msanii wa kizazi kipya.
Kelvin.
Yep. Naimba muziki wa Bongo Flava. Nao nimeachia ngoma yangu inaitwa Dumo. Production nimefanya na Swahili pamoja na Soundbeat, lakini upande wa video amefanya Jerry from Wanskana Brand. Ya, afu namshukuru Mungu hii time nimepata chance ya kufanya kazi na Wizara ya Maendeleo na Ustawi wa Jamii iliyoko chini ya waziri mwenye dhamana Dorothy Gwajima, ya kwenye kampeni yao Smaujata. Kampeni inahusika na kupinga ukatili dhidi ya jinsia, wanawake, wazee na watoto. So nimeachia kibao kinaitwa Jasiri, nao kinafanya kazi vizuri sana, kimeleta ujumbe kwa Watanzania, Afrika Mashariki. Najua sasa hivi wanatutazama watu wote kwamba wajue ukatili sasa basi. Ya, kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi pia chini ya waziri wake mwenye dhamana Dorothy Gwajima kupinga swala la ukatili. Kwa hiyo nyimbo hiyo ipo mtaani sasa hivi, of course bado ni audio, lakini video yake soon itakuja after 2 weeks. Ya, itakuwa ni bonge moja video kwa sababu watu wenyewe ambao ndo nyinyi mnafanya kazi hiyo ambayo kuweza kusababisha kitu kikae mjini. Ya, ya.
Nice. Hongera.
Kumbe hiyo bado video yake.
Hiyo bado video yake.
Ah, kwa basi tuongelee hii ambayo tayari.
Ya. Ya, Dumo, of course.
Hiyo ikiwa tayari tutakuja pia.
Yep.
Naizungumzia kwa ukubwa wake ikiwa tayari.
Tuongelee Dumo sasa.
Yeah.
Ni nini ambacho umeimba kwenye Dumo?
Kwenye Dumo kitu kikubwa ambacho nimeimba pale nilikuwa naomba mapenzi yaongezeke zaidi. Mimi nimeimba kuhusu mwanamke, lakini target yangu kubwa ilikuwa ni ku inspire women. Unajua unaweza ukaimba kuhusu mapenzi, lakini sio target yako kwamba unamaanisha mapenzi direct, lakini umetumia kama mapenzi kama picha. So mimi nilikuwa na inspire women kwamba wanawake, yeah, women, yeah, women, okay, wafanye kazi, wafanye kazi zaidi, yani they have to do more.
Women.
Unajua wanafanya vitu vikubwa sana women sasa hivi, wanawake wanafanya vitu vikubwa sana vya kimaendeleo, umeona?
Kaka, hadi hii nayo pia umeilenga kisiasa.
So sio kisiasa, no, sio kisiasa, ya
Ah, hii hapa, hii si ya kwako, hii ya mapenzi tu.
Sasa mapenzi dumo.
mapenzi ya
Umewa inspire nini sasa tena wa mama?
Yaani sasa mimi ukiniambia dumo kwenye mapenzi, mimi nitakazania kwenye mapenzi.
Umwambia Dumo. Wanawake wameingiana vipi tena kuwa inspire tena?
Tu hapo
Wa watu.
kuinspire Dumo, yani kwamba mtu afanye zaidi, sio kisiasa.
Basi usingeisema ni ya mapenzi.
Sasa si mapenzi sasa, adumo kwenye mapenzi.
Ya Dumo ya yani nasemaje, nimetumia mapenzi kama kioo, si?
Ehe.
Lakini target yangu kubwa ni
Unahisi mimi nikiisikiliza, nikiitazama au nikisikiliza hiyo dumo nitaelewa unachokisema sasa hivi hapa?
No, you can't understand. Lakini mpaka uelewe.
Oya, hebu play Dumo hapo.
Give me
Swahili.
Skelly B, eh, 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 eh. See, I love the way you run body, when mtumbadi umenifanya mateka. Venye mchezo nafanyaga kunipea orodha kwenye godoro. Kisha mpate maji nibusti na nyagi nifanye bila kuchoka. Ibendi sugua gaga nami nakumoda paka tomorrow. Shi. I love the way you do, do, do. Give me mama boo, boo, boo. Come and show my do, do, do. Give me mama boo, ma, eh, do ma. The way you do, do, do. Give me mama boo, boo, boo. Come and show my do, do, do. Give me mama boo, ma, eh. Do me you want, oh, baby. Add more, baby, add more. Add more, baby, add more. Add more, baby, add more. Give me, I want it do more. Eh, I like it do more. Eh, my baby do more. Eh, my baby do more, do more, do more, do my baby girl.
Shuka mpaka chini, nipe mimi nikupe pini. Achu achu.
Kuna finya kijiko ma kwenye kapu la shuga, eh. Put it down, back it up totally. Anavyokata uno lake hatari, na mimi nakapa mpaka tuwe chakali, eh. Chakali, chakali. And I'm feeling paradise, the way she's fire. Fire, fire. I'm crazy for the love, tena vibaya. I love the way you do, do, do. Give me more, my boo, boo, boo. Komesha my do, do, do. Give me more, my boo, my eh, boo, ma. The way you do, do, do. Give me more, my boo, boo, boo. Komesha my do, do, do. Give me more, my boo, my eh. Do me you want, oh baby. Add more, baby, add more.
Yeah.
Add more, baby, add more.
Wewe umekuwa inspired vipi?
Niendelee kumwadia mo kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi.
Brother amekuwa dedicated sana kwenye aka mambo, jua wanawake wamefanya mambo mengi sana.
Ametutetea.
Tunachomekea, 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 tunachomekea.
Eh.
Bwana huyu aliyekwambia wewe mwambia asikuharibu hivyo wala. Asikuharibu hivyo.
Tunachomekea.
Mimi natamani kujua. Okay, sasa dai ngoma hiyo hapo, very nice track by the way. Big up
Yeah.
Yes.
sana kwako, video pia iko poa sana.
Shukrani sana, nashukuru sana.
Na nini, what's your plan kwenye muziki? As ukiwa una tayari una movement kubwa kama hivyo na movement nyingine umetuambia huko mbeleni nakuja. What's your plan exactly as an artist?
Nashukuru. Mimi plani yangu kubwa ni kufika mbali zaidi. Yaani kufikisha sanaa yangu au kipaji changu zaidi ya nilipo sasa hivi. Ya, na katika hatua zenyewe namshukuru Mungu kwa sababu media kubwa kama hizi zinatuona sisi ambao bado tunachipukia, mnatusaidia, mnatushika mkono. Kwa mimi plani yangu ni kufika mbali zaidi na plani nyingi ya kufanya, kuachilia nyimbo nyingi zaidi ambazo zitakuwa ni hit zaidi ili nitambulike zaidi.
Una mpango wa kuingia kwenye siasa?
Hapana. Mi plan yangu ni muziki tu. Kwa nilivyofanya hii nyimbo sio kwamba mpango wangu ni kuingia kwenye siasa direct. No, nimefanya hichi kitu sio cha kisiasa.
Direct, okay.
No, hichi kitu sio cha kisiasa.
Ni harakati tu.
Ya, ni harakati tu za kimuziki, lakini hata hichi kitu nilichokifanya
Yes, katika harakati zako kuna hiyo project ikapita ukabidi uifanyie.
ya, na hii project sio ya kisiasa.
I understand, I understand. I know, I know. It's okay, my brother.
Yeah.
I don't need to explain yourself very much.
Yes. Yeah.
Tukizungumzia muziki wako, nani ambaye anakuwa nyuma? Who's backing you up sasa hivi? Nani anayekupa support ukiachana na hizi medias na nini?
Ambaye ananipa support of course at that time nilikuwa na hustle mwenyewe, ila hivi karibuni kuna watu ambao wanataka kuweka mkono kwangu. Tumeshafanya process zote.
Ndo kina nani? Yani tayari kuna watu ambao wanakusupport, yani unazunguka hapo.
Yani no, yani kuna watu ambao wanahitaji kuweka mkono, bado hatujamaliza official, yani wananisimamia lakini not officially,
Yani
Basi tuachane nao, bado hawajawa official.
lakini tunahitaji kufanya official ya.
So right now ni mwenyewe tu jitihada zako. Okay, kwa kumalizia tu Instagram na nini watu wa follow up ili ku keep up na sound.
Ya Instagram natumia Kerlyd, Kerlyd, YouTube hivyo hivyo the same, Facebook Kerlyd, ya Twitter the same, lakini nyimbo yangu ya Dumo unaweza ukaipata kwenye platform yoyote ile ya muziki.
Alright?
Yeah.
nice.
To that. Oya, Dumo ndo hiyo hapo unataka kuicheki right now. So sisi tunakuachia wewe kama mtazamaji kuendelea ku request na kuendelea kuiomba kupitia vipindi tofauti tofauti mbalimbali ikiwemo tia.